Open your third eye to avoid Illuminati.
Yeah.
Ai, wewe.
I got this.
Tuanze na maombi kwanza. Daktari, unajua siku hizi nimeokoka.
Ati?
Mm.
Tunaweza anza na maombi. Tunaweza fanya hivi. Hivi. Amen. Tushamaliza.
Hey, hi people, Mercy Junne hapa kama kawaida guys, thank you for the love and thank you for the support. So my people, tuko na David na tuko na Doreen. Niliona previous mtoto wa Faith alipotea. Faith ni dadake Jennifer. Niliona kwa comment section mkisema Jennifer ndo alifanya nini? Aliiba mtoi. For me, siwezi judge ni Jennifer because mi sina evidence. Though last time Jennifer aliwarn Faith, akaambia Faith anamfanyia kitu ambayo Faith hataisahau kwa maisha yake. So as human being obvious tutafikiria tu ni Jennifer, but msema ukweli hapo ako ambaye ni daktari wetu, let him come atuambie ni kweli ni Jennifer ama ni nani anachukua mtoto wa Faith, because as we are talking na hii Faith hayuko hapa, Faith ako hospitali, alilazwa hospitali juu amekuwa crazy juu ya mtoi wake. So we are here, wacha akuje atuambie tunafuata mkondo upi, tujue kama ni kupanda ndege tu Tanzania, ni kupanda gari tu Tanzania, ama tunachukua which option. So without wasting time, wacha wasalimie tukingojea aingie.
Mko aje lakini watu wa Masi?
Kofita.
Pia mimi niko sawa. Yeah, kusukuma nimekuja tu hapa usikie venye kunaenda. Kumbuka kuna mtoto alipotea. Sasa kile kiji mtu. Niite kiji mtu ama nimuite mtu? Jennifer. We hope for the best kwa mtoto kupatikana, lakini hatujui kama ni huyo Jennifer yuko naye. So hatujui, tumekuja kujua sasa.
Oh, sawa. So people, wacha tungoje daktari akuje tusikie anatuambia juu amesema tumngojee ako hapa anakuja. Tusikie anasema aje, like ni ukweli vile mnasema kwa comment section na mkisema atu prove kama ni ukweli ni Jennifer, juu Jennifer hayuko na Faith ako kwa hospitali, tumeenda tukamwona but hajaallow cameras. Just okay. Acha tusikie kunaenda aje. Daktari karibu.
Mm, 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 mm. Kwema.
Kwema.
Mm, mm, mm,
So daktari, tumekuja hapa vile umetuita kwa hiyo story ya dadake Jennifer ambaye ni Faith.
mm, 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 mm,
Tunataka utuambie kama ni kwenda Tanzania sahii tuende.
mm, mm, mm,
You know I'm always ready. Kama ni kwenda TZ tuende, kama ni kungoja tungoje, kama yani whatever utatuambia sisi tutafuata.
mm, mm,
Karibu kwako.
Kama sisi tuanze na maombi kwanza. Daktari, unajua siku hizi nimeokoka.
Ati?
mm.
Tunaweza anza na maombi.
Mlikuwa mmefikia wapi?
Fikie tena wapi?
Tulikuwa tumefikia mbali, tulikuwa tunakungoja.
Mm, mm.
Ndio anauliza kama anaweza omba, sijui ile ameshika Roho Mtakatifu.
Yaweza omba, hamna tatizo. Mm,
Wacha nijaribu. Unajua nilisoma lakini sikumaliza.
Kumbuka alikuwa pastor.
mm, mm,
Nilikuwa nataka nisomee pasa lakini sikumaliza.
mm,
Haya, Faith, so yani Idris State ni kuomba omba.
Tunaweza fanya hivi. Hivi. Amen. Tushamaliza. Tunaweza fanya hivi. Hivi. Amen. Tushamaliza.
Daktari endelea.
mm, mm. Ah, nani mwenye swali hapa?
Oh, tulikuwa tunauliza juzi ulituambia mtoto jana mtoto wa Faith ako alivuka boda.
Mm,
So ndio tulikuwa tunataka tujue ako wapi juu Faith umesema ako hospitali.
ndiyo, ndiyo. Mm, ndiyo, ndiyo.
So mpaka tujue tunafanyaje.
Ah, hamna kitu cha kufanya hapo, hamna kabisa. Manake msichana aliweza kuonyesha dharau kabisa. Mm, mm, mm.
Tuwezi msaidia daktari juu ni mtoto mdogo.
Ah, hamna, hamna kabisa. Mm. Manake mwenyewe ndiye aliyetaka iweze kukuwa namna hiyo, na asingetaka iweze kuwa namna hiyo, hangeniongelesha kwa dharau wala kunigusa. Mm. Lakini ila kiburi chake ndo kitaweza kumpoza mwenyewe.
We.
Mm, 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 mm.
So nani alichukua mtoto?
Mtoto yupo, ila usiwe na wasiwasi.
Nani alikidnap?
Nani alimkidnap? Juu tunaambiwa ni Jennifer.
Mm, mm,
Na pia sisi tunashuku Jennifer. So tunataka kujua nani alichukua mtoto.
mm, mm. Waswahili wasema ya kwamba lisemalo lipo. Mm, mm.
Kama lipo lijani laja.
Ndiyo, ndiyo. Mm, kabisa sadakta. Mm.
So daktari, si tumekuja tu kukaa hapa tujue way forward.
Mimi kwangu itaweza kuwa ngumu kidogo kwa kuweza kumsaidia yule msichana, manake hata wewe angelikuwa ni wewe haungelikubali namna hiyo na haungelikubali msamaki hivyo. Kwa hivyo hilo halitaweza kabisa kamwe.
We, Devi, unasema aje tena imekataa?
Mi naona daktari tu na mwepesi at least asaidie tu mtoto juu mtoto hana hatia. Mtoto hana hatia, anti yake na mamake hao ndo walihusika.
Kweli.
So daktari, unataka kusema miaka ya mtoi ni Jennifer?
Sijasema hilo kwa sasa, ila mweze kutambua mtoto yupo, wala msiwe na wasiwasi na hilo, lakini tambueni ya kwamba mtoto hayupo nchini sasa hivi.
Eh?
Hayupo.
Lakini daktari, hata mimi ningeonelea usiwasaidie. Bidhaa watu pia walikuwa na attitude. Unakumbuka vile walikuonyesha attitude?
Hilo ni kweli.
Sasa na wao wafunze adabu by the way kidogo.
Ndio daktari, unaongea hivyo na bado hujafikiwa juu umesahau uko na
Na unaweza kuwa
Hapana.
mali za wenyewe ama pia uko na hii deal.
Ni sawa, ni sawa, lakini hata nyinyi mliona vile huyu mwanamke alikuwa na kirere hapo ya kutusi daktari akisema hakuna kitu anaweza kufanya. So kila mtu akule jeuri yake. Ah, daktari, mimi hata hapo nakuunga mkono.
Ndiyo kabisa.
Daktari naye alikuwa mgonjwa. Jack, ndio nakumbuka akisema akilia anaumia saidi ya mbavu.
Nakumbuka hiyo ni ile wanania zijatoka.
Daktari akamwambia ati sijui alifanyiwa na Jennifer sijui nini.
Urogi.
Saizi nimempigia simu ni mteja, sijui ako hali gani Jack.
Jack yupo. Tuliweza kuzungumza naye. Nikiweza kumaliza hapa na wewe nitaelekea kule ili niweze kumwona mimi mwenyewe na tuweze kuzungumza na yeye, kisha kila kitu kitawa sawa kabisa.
So story ya Fei tunakanyagia tu hivyo daktari.
Ndiyo, manake siwezi kumsaidia yule msichana, hamna kabisa.
Lakini naweza sema ni mwanzo wa kule adhabu yake kabla hajasaidiwa, juu alidharau daktari na alikuwa na mdomo mingi.
Eh, chukua adabu. Thank you, chukua tano mababa.
Eh?
Chukua tano.
So apitie adhabu yake, ingawaje mtoto akijulikana daktari kwamba daktari alituhakikishia kila kitu iko sawa, kwa mtoto atapatikana, lakini itateka hata kama ni siku moja mbili, at least tutakuwa sure juu mtoto hana hatia. Kumbuka hivyo, mtoto si yeye alidhihaki daktari.
Ndiyo, ndiyo.
Sawa sawa, hapo mi naona mtoto hana makosa.
Ndiyo, ni kweli kabisa, mtoto ana makosa.
Daktari, mimi ningekuomba juu mtoto ako very innocent na hatujui penye mtoto like anapitia hali gani sasa.
Kweli kabisa.
Sijui kwanza kumbuka ile mtoto wa nani, mtoto wa Gili pia vile alikuwa amewekwa kwa nyumba na nani nani akiteseka. Maybe hali la mtoto yako ndani sasa na siku ndio hizi zinaenda.
Lakini mtoto wa nyoka ni nyoka. Hayo mtoto bado tu ni nyoka. So wachana tu. Daktari, usijaribu kufanya kitu.
Daktari, mimi ningekuomba tu kwa heshima, juu mtoto ako innocent.
Unaongea nini wewe?
Juu mtoto usaidie mtoto mdogo then Fei atakula. Tutampea punishment nyingine kando na mtoto. Kindly. Ama Devi.
Iko hivyo juu sasa.
Mpe tu punishment nyingine lakini si ya mtoi.
Juu sasa Doreen anaongea, lakini sasa ingekuwa mtoto sasa jiweke kwa miguu yake.
Huyu mtoto ni wako. Just buy okay.
Ingekuwa sasa huyo mtoto ni wako sasa.
Lakini kama mimi ndo nilikula makosa, si nafaa nitaabike tu.
Sasa utaapike peke yako lakini si mtoto.
Na sasa mtoto sasa mbona ataabike?
Mtoto yuko hiyo story. Mtoto ako nje sana.
Juu sasa ukichuna saa hizi huyo mtoto atasikia uchungu na utasikia uchungu. Mtoto akichuna ni yeye atasikia uchungu, sio? So hamjabebania mioyo, mwili hamjabebania. So wewe ni mtu mwingine, wewe ni mtu mwingine. Wewe kula adhabu yako, mtoto aletwe.
Daktari, mpunish kwa siku mbili.
Mtoto akikosea naye pia apewe adhabu yake.
Punishment.
Sioni makosa ya mtoto hapo.
Ni kweli kabisa mnachokisema, ila mama yake ndiyo ana tatizo.
Kabisa.
Mtoto anatatia kabisa, maana kile ni kiumbe kidogo cha Mungu. Kwa hivyo hilo litakuwa ngumu kwangu, manake kile kisanga ambacho aliweza kukifanya kiliweza kunikera kabisa, na ndiposa unaona nawa mgumu kabisa kuweza kumsaidia yule msichana ili mtoto wake arejee.
Tena mimi ningekuomba tu tafadhali. Kwa tu heshima ya mtoto mdogo juu mtoto.
Ama nimpe kinga mtoto awe salama, mama yake aendelee kuugua kule hospitalini.
Hiyo ina make sense.
Walionaje hivyo?
Mimi nilikuwa na prefer uende mtoi tumwendee, alafu Tumlete.
Hiyo iko fit. Sasa mtoto alishikwa na nani?
Alafu upatie.
Kama si Jennifer basi nani alimshika?
So umesikia daktari vile amesema mtoto akuje, then Faith umpatie ni adabu ama ni adhabu yake tu kando na mtoto, siku ya mtoto. Ama fans mnasema aje?
Huyo mtu apewe adhabu.
Ndiyo, sadakta kabisa. Hilo wala lilikuwa katika akili yangu kumweza kumpa adhabu aweze kukitumikia hilo, manake naliona likiwa sahihi kabisa kumfanyia namna hiyo, manake anapaswa kuwa na nidhamu.
Lakini najua unajua pia mtoto wako salama.
Najua mahali mtoto yupo kabisa kabisa.
Na Jennifer ako huko zile makutui Kenya.
Wala usiweze kuwaza mahali yupo, usiweze kuwaza kabisa.
Utamwendea.
Nikiweza kutaka nitamwendea, na kama roho yangu haitataka sitaweza kumwendea. Hilo ni jukumu langu mwenyewe.
Tena unajua tuko na mambo mingi. Mimi niko si tunakupinga, lakini suggestion ungefanya hivi. Jennifer akuje, Jennifer akule adabu yake. Alafu tusaidie Jack, kwa hii story ilikuwa ni ya Jack. Tusaidie Jack, Doria ampatie mali yake, tumalize, tusaidie pia wengine. Kwa sababu unajua watu wengi, tuna watu wengi sana wa kusaidia.
Hilo ni sawa kabisa unachokisema June. Wacha nitaweza kuangalia katika darubini yangu, niweke katika mtambo, kisha nione jinsi gani ambayo nitaweza kumsaidia yule mtoto. Tutaona ni jinsi gani nitaweza kumsaidia, manake ni kiumbe dhaifu, siwezi kumpa adhabu kwa makosa ya mama yake.
Na mama kabisa.
Nitaweza kumrejesha kisha niweze kushughulika na mama yake.
Sawa.
Maana hiyo itakuwa haki katika Mwenyezi Mungu Muumba. Kwa hilo wacha niweze kuondoka nikafanye mambo yangu pale, kisha nitaweza kurejea na tutajua ni vipi, ni jinsi gani tutaweza kumsaidia yule mtoto.
Sawa daktari.
Aya, muweze kubaki salama,
So tukungoje ama utatuambia way forward? Sawa.
nitaweza kuzungumza.
Sawa.
Daktari, na uniongelelea kwa nani? Kwa huyo mtu wangu huyo Jack.
Tutaweza kuzungumza.
Sawa.
Ongelea kufanya nini?
Siku njema.
Nawe pia.
Turudiane na Jack shwari. Unasikia saa hizi niko lonely. Na kumngoja, so nataka niende nimpikie uji.
Niko tena wenda vile. Yaani unampikia uji?
Si kitu healthy. Haya yenye atakula vizuri.
So ile kumuona ama unaogopa kwake kuna security?
Siogopi. Hiyo security si nitaingia. Kwani si mara ya kwanza niliingiaga, so mbona hii inishinde kuingia? Hawezi nishinda akili.
Ndivyo unasema aje?
Inaomba tu mtoto tu aregeshwe. Huyo ndo kila kitu nasikia haiko sawa. Mtoto akisafa juu ya mashida ama madhambi za mamake haiko sawa. Juu mamake adhibiwe, mtoto abaki venye alikuwa. Otherwise kila kitu
Na sio obvious mamake akiadhibiwa pia mtoto yeye atakuwa affected because nani atatunza mtoto.
atakuwa affected, lakini daktari anaweza muonea huruma pia.
Wanafaa wafunzwe adabu wakiwa wote, wa sister yake, sister yake na mimi
Huyu ni mtoto.
Mtoto
Dori.
sema mambo ya mtoto, nasema huo mama na huyo sister yake huyo wanafaa kufunzwa adabu.
Vile amesema nani Jennifer hajamtaja basi tungoje tusikie. Lazima tungoje. So people, we. Hebu tueni comments mseme kama kweli ni Jennifer na kuna mtoto juu hajasema kama ni Jennifer. Na mtuambie nani adhibiwe. Yes, Jennifer azidi kuadhibiwa juu mliona vile alisukuma daktari. Azidi kuadhibiwa ama asamehewe, tuachane na stori zao, pambane na familia yao, tushughulikie stori zao. Bado Dori juu tunakukujia. They are coming for you.
Fanya.
Kuchukua what is not yours.
Si mkuje na nataka hiyo siku mtakuja mkuje kama mko na wanasemanga ni bullet proof. Hii tu inaitwaje? Ile yenye iliingiage marisasi.
Ndio tuko sawa.
Hiyo. Kuje nazo. Na mko mmejipanga proper.
ayo hata wengine kuramba.
Nyo Dori kamekaa hapa kanae tu.
Yaani yetu tushamsahau. We are coming for you. We are not your friend.
Najua, wacha nikwambie Masi, hata mimi si mjinga, unaona nimekaa tu hapa. Kwani naweza kaa tu nione tu ati maneno zinaenda tu smoothly alafu nimenyamaza?
Hapo baadaye tumemsahau.
Hey! I'm one step ahead of you guys. So tulieni pia nyinyi mkuje, yani mkuje mos mos.
Ahead of who? Ahead of who? Ahead of who?
Nyinyi wote venye mnakuja, nyinyi venye mnakuja hivi nawaona. I can see you from my third eye. Ninaona mbele.
Dodi, haya kitakuharibikia.
So you have opened your third eye to avoid Illuminati.
Yeah. Yeah.
Ai, wewe.
I got this. I have backup anyway. Don't worry. I will deal with you guys. Mkuje vizuri. Na mbebe chakula.
Kuna kingine sasa juu. Mtu anaweza
Nasikia uje na record Doreen. Nataka watu wamsikie. Siku yenye atanyang'anya kila kitu guys, hapo mna keep record. Keep this record.
Mi siwezi achilia vitu ziende hivi.
Amesema tukienda kwake tuende na bulletproof. Ni bulletproof, ma proof.
yes, nasha open third eye.
Bullet.
Tuende tuende na bulletproof na kama tuende na chakula tukule tumeshiba ndo tumuende.
Mkuwe mmeshiba, msinikuje hivi hivi.
Mali ni ya wenyewe ndio we are coming for you.
What is coming is very powerful.
Just prepare. After Jennifer.
What is coming is very powerful.
After Jennifer. It is you.
Mi si kama Jennifer anafanya vitu hivi hivi. Yeah. I know what I'm doing.
So good people. Acha tumalize, acha tukate hapo tungoje daktari akuja atuambie what next. Before tumaliza Doria hajatuombea. Amesema yeye alikuwa sijui pastor whatever.
Sasa si mmeongea hivi hadi maombi kaisha yawa, mshaanza kuniweka baridi. Mimi sasa ninaenda kuomba ile maombi powerful ya kujikinga dhidi yenu sasa.
Ya kufanya hivi.
Hiyo.
Na tuimbie basi tuende.
Tajua mjui.
Ngoja
Guys, anaimba nini? Aya,
Hata tuimbie huyu tamasha. Hiyo hata tuimbie tamasha. Wewe. Maliza kitu
Ama tuimbie tuende.
Ati mapenzi kilio, endo waulize wenzio, ni mdudu wa sikio akikung'ata usiki ila yeyote. Oh, kilio.
Mtu dansie tuone.
Wewe. Ah, hiyo siku ndo nitadance. Hiyo siku nitadance, hiyo siku nitawakonka.
Anajua gospel song Dori like ulikuwa pastor.
Najua moja.
Hey. Mimi na expect unataka kuomba utaomba maombi si kufanya hivi.
Oh, ile ameamua nani apinge. That's all. Hiyo ndo najua.
Tuendelee, baba amesema ndio bu.
Baba amesema ndio. Oh, nani akatae? So venye Mungu amesema hatakataa. Nyinyi mkuje vizuri.
Mungu amesema nini?
Mungu amesema hakuna kitu tunanyang'anywa. Yeah.
Dori utatarmac. Dori utatarmac.
Don't worry, I'm ready for it.
Nakuhurumia.
Haina shida. Enda tu ukiomba usiku nikumbuke kwa maombi.
Usinyang'anywe mali. Cha wanasemanga cha Kaisari mpe Kaisari.
kabisa. Na Yesu akule chake.
Yesu akule chake.
But unajua, acha nikwambie, hata Yesu anasemaga usijaribu kunyang'anywa vitu hivi kimaembe maembe.
Alikwambilia wapi yo Yesu?
Nani huyo?
Atumeshika hivi.
Alimwambilia wapi yo Yesu kwanza?
Ngoja kwanza, atumeshika hivi pesa alafu mtu anakuja na kunyang'anya tu alafu na machilia anaenda hivyo. You have to fight for it. Hey.
So you are fighting for it and it's not yours.
Hey. I don't care.
Fight for what is yours.
I'm fighting. Hizo vitu bado ni zangu. Pia mimi nimewaka hadi kwa kuzichunga, kuziangalia, kwani hiyo ilikuwa free? Ai we. Hata kama ni huyo Mungu sasa namweka huku. Na mpush.
Acha niende.
God stay there.
Sasa hapo umeanza kudharau Mungu.
Jamdharau, nimemwambia tu saa ingine unakaa Mungu kando nasema hii vita sasa ni ya kimwili, si ya kiroho, ni ya kimwili. I'm ready, you go come.
Then we are recording you.
Haina shida, we hata mtumie saa hii.
Now,
Wewe naongea mingi bana. Tungoje daktari.
so good people, acha tungoje daktari akuje na sijui na Jennifer whatever. Watu mngoje akuje. Tuone anatuambia aje.
Unakuja saa hii.
Mimi sijui. Director cut.